Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana. Tunazungumza michezo na muda huu tunazungumza hapa Azam Complex baada ya mchezo wa ligi kuu kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Mchezo ambao umetamatika kwa Azam FC kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Yusufu. Wakati huu tumekutana na shabiki wa Simba, Anko Zara, yuko hapa anafurahi tu. Sijui anafurahi matokeo, sisi tunaenda kuzungumza naye atuambie bwana matokeo haya yeye ameyapokea vipi. Bwana Anko, vipi?
Poa.
Kwanza nini imekutoa mjini mpaka kuja Chamanzi? Nini yani, mechi yako hii?
Nasema
Mechi yako?
mimi nimepata ligi yetu ya NBC. Ligi yetu nimepata michezo inayochezeka katika ligi yetu ya NBC. Mimi kuangalia NBC ligi yetu bora. Kwa nikaja kuangalia mechi.
Ulikuwa unayajua nini?
Na bana. Nika mimi najua tu watu wanafungana. Na sijui kilichotokea mmekiona.
Umeona lakini? Sema wamefungwa afu wanasema fresh.
We nadhani umeelewa. Wamesemaje?
Wamefungwa afu wao wanasema fresh tu, hawajaumia.
Ah, kumia kupo, unajua kumia kupo.
Wote wanasema hawajaumia.
Salimia mtoto, kumia kupo. Unapiga na mtoto afu umii. Una akili nzuri.
Wameutaka.
Yaani nilikuwa naiona nyumba ya Jaiva ni mbaya, kumbe ni nzuri.
Ulikuwa unaona?
Nyumba ya Jaiva mbaya, kumbe ni nzuri. Nyumba ya Jaiva nzuri.
Anko, mbona umefurahi sana?
Hamna, ligi yetu ni nzuri. Ligi yetu ni nzuri. Kwa hiyo nimekuja kushuhudia mpira. Anasema watoto. Maana uzuri tukisema kwamba ndio maana najua kwamba kasi kwamba mpira leo umetendeka haki. Haki imetendeka, ndio maana umeona watu wamepoteza mapema tu wamepoteza. Kwa sababu hasa sio wenyewe Azam wanatujua, akija tunawachapa kila siku tunawapiga. Kwa hiyo leo mpira umetendeka haki. Uliza alichokipata huko ndani. Uliza sasa.
Watu wanalia.
Ah, ni wenyewe kujificha huko.
Simba mnafurahi. Simba mnafurahi.
Tunafurahi. Si tunacheza mechi zetu tuchukue ubingwa safari hii. Kwa hiyo sisi tunacheza mechi zetu, hatuna hofu nao.
Azam amewasaidia kupunguza gap.
Maana Azam wa kwetu, Yanga wa kwetu, kwa hiyo hatuna hofu nao.
Ah bwana.
Nini?
Anko, mmepigwa mara 4 bado mnamtaka Yanga tena?
Sisi mpira ukichezeshwa haki tunampiga mtu nyingi.
Ah bwana.
Sasa siku ile nani ndugu yangu, wewe mpaka sasa umesikia penalti ngapi tulinyimwa? Ngapi tulinyimwa penalti? Tusingemuumiza mtu.
Ah.
Sisi tukichezeshwa haki. Aulize mashujaa.
Sema ile nayo jana ilikuwa ngumu.
Aulize, sisi timu kubwa. Muda wote tunapata matokeo. Aulize mashujaa.
Watu wanasema mbona refa muda ulizidi?
Oh, mtu akifungwa kimoja jana, alisema jana, oh, mtu akifungwa kimoja hata haumii. Uliza leo ilivyopigwa kimoja hajaumia. Ulize. Leo mashujaa hajaumia mpigwa kimoja. Uliza wenyewe leo kimoja hajaumia.
Sema Azam kakaza leo.
Hasa timu kubwa wenyewe wasema ni watoto. Wasema ni watoto. Kwa safi kabisa. Sasa mmetenda haki, safi.
Jana hamna clean sheet.
Ndugu yangu afungwaje? Anasema mdaka. Yule amekuwa mdaka nini leo? Leo amesha kuiangalia tu.
Uliona kwanza?
Kama rudio kabisa naangalia. Mtoto angemuoa kipa huyu.
Ah, anko. Kwa sababu ya kurudi mjini sasa hivi nyepesi sana.
Goli kali. Safari nyepesi. Yaani sasa tunacho Simba. Sikufika tu kuchukua zetu namba 1 pale tuchukue ubingwa.
Lakini wanawazidi alama 2.
Wasije waambie. Ila watuzidi washapoteza na wao. Wasema wao Simba mpoteza.
Sasa inabaki alama 2.
Alama 2 chapu tu sisi tunawakuta. Mechi ijayo akidraw akifungwa basi mechi.
Ah bwana. Mechi ijayo wanacheza na Tabora.
Asi mapema tu Tabora wasema ndio hivyo. Tusiongee sana, tunataka tunasema mambo yao, ila Yanga wana uwepesi fulani hivi kwa timu ndogo ndogo. Kwa sasa msashindwa kwa nini timu kubwa hii inajiweza kwa kila kitu.
Kwenu nyinyi?
Sisi pia sisi tunapitia kwa njia ya nani? Hao wanaochezesha. Sijataja ni nani wanaochezesha.
Anko.
Kwa wanapitia kwa hiyo njia.
Uliona zile faini za jana eh?
Nini?
Faini zile TFF zile faini za dabi zile.
Wame faini wamempiga nani?
Yanga amelimwa milioni 10 kwa kupita mlango ambao
Ndugu yangu. Sasa ndio kaida yao ndugu yangu. Hii ndio kaida yao, kwa wamelimwa ni haki yao. Ni haki yao.
matokeo yale yamekufurahisha.
Matokeo kwa sisi watazamaji wa mpira tunaofuatia NBC Premier League. Matokeo ni mazuri, tumewapokea. Timu zimeonyesha ushindani, ila timu moja ndio hivyo imepoteza.
Lakini simeshindana.
Imeshindana. Shindana nguvu zao zote, ila ndio mwisho wa siku ndio hivyo. Sasa atafanyaje ndugu yangu? Ndio atafanyaje?
Ile dakika za jioni ile kuna moja ile alitaka ingiza kibabage ile.
Sasa bwana ndugu yangu, ile ametoa itaingize. Ile ametoa itaingize.
Alitaka ingize ile.
Haina ishatoa.
Au hujaiona?
Nimeiona. Nimeiona na haikunipata pressure. Yule beki kazi yake kuokoa sio kufunga. Yule beki kazi yake kuokoa sio kufunga.
Kwa pale hajakosea.
Pale pale amekosea, yani kazi yake kuokoa sio kufunga. Kwa pale ameokoa. Ndugu wangu, kwa ndio hivyo. Mpira umeisha, watu tumeenjoy ball, watu tunaofuatia nani NBC tumeenjoy.
Umeposti chochote?
Ndugu yangu, simu yangu imezima hapa, ndio maana boost boost afu da asilimia zero. Yanga atakuwa amefurahi. Umeona? Simu yangu imezima hapa, ukiona asilimia zero. Umeona? Kama kamera inaonyesha. Umeona asilimia zero. Simu yangu imezima. Alafu video si upload. Watakuwa wamefurahi Yanga. Watakuwa wamefurahi Yanga. Si upload video si post. Kwa hiyo
Kwa Simba timu ya ubingwa msimu unayo?
Timu ya ubingwa tunao, ila hii video utawafikishia, mimi sijapost. Kwa hiyo timu ya ubingwa tunayo na ubingwa mapema sana.
Ubingwa?
Mapema sana nachukua.
Nyinyi ubingwa mapema?
Kwa Yanga nayo iona hii. Mapema tu utapoteza mechi, yani sisi ubingwa utatangazwa kabla mechi zijaisha zote.
Kabla ya mechi ngapi?
Kabla mechi haijaisha zote, yani mechi pale kabla haijaisha.
Mechi zinachezwa 30.
Kabla mechi zijaisha Simba atangazwa bingwa.
NBC.
NBC.
Kuna Yanga hujua.
Kuna Yanga, kuna Yanga, kuna Azam.
Kuna Singida Black.
Sasa Azam waliomfunga Yanga, sasa Azam waliomfunga Yanga. Sasa Azam
Kama ukitaja Azam lazima umalizie waliomfunga Yanga.
Waliomfunga Yanga Azam. Yaani ukitaja Yanga, utaja na Azam waliomfunga Yanga maana ni mkubwa wake.
Azam ni mkubwa kwa Yanga.
Yaani mpira ukichezeshwa haki. Azam mkubwa wewe. Wewe Azam unaichukuliaje? Watu wa emi. Ndio hivyo.
Wanapumuliwa tu kuanzia dakika ya kwanza.
Sema tu mwisho muda fulani hivi Azam wali kama walipotea wakarudi kwenye mfumo. Matokeo wamepata.
Mchezaji gani amekukosha leo?
Ndugu yangu Azam anacheza mpira. Kumbe kuna TV ndio wanadanganyaga. Azam anacheza mpira.
Hamjakutana nao hujue.
No, sisi timu kubwa sasa. Azam wadogo zetu tunafunga kila siku. Wanatujua. Wakifika wa Simba timu kubwa analeta heshima na tunawafunga. Sisi tuwalembagi Azam. Sisi tunacheza kama anacheza na wakubwa wenzetu. Acheze kama maana ndugu zetu wanacheza kwamba sisi tunataka kuchukua pointi 3. Tunamtegemea nani huyu nani? Tunamtegemea mtu hata labda atachezesha atafanyaje, atasaidia. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza sisi kama sisi. Watoto wa Mo sisi kama sisi.
Mnaenda kucheza na steka refu.
Uwa. Unaona ile? Yaani ndio uwa.
Alikukosha sana jana.
Haluki. Yaani oi, seka refu wewe balaa.
Leo utaenjoy leo.
Ndugu yangu nimeenjoy kwa sababu ligi yetu ni nzuri. Yaani sijaja kusema nimesema Yanga acha ni ligi yetu nzuri, imeonyesha ushindani kama mechi watu wanategemea Yanga atafunga nyingi, ila ushindani umeonekana na timu imeshinda. Hata
Wanalia na kadi nyekundu.
kama nyekundu yule nafikiri wanasema kwa sababu mchezaji huyu beki alikuwa sio mwisho kabisa. Ila huyu mchezaji angempita yule beki, unaona kuna mtu angemkuta.
Yeah?
Kuna mtu angemkuta pale.
Ah bwana.
Asingemkuta mtu. Kwa hiyo alikuwa kabisa level kabisa. Ila akimtoka pale yeye ndio wa mwisho anaenda kufunga goli. Mtu wanasema ambao sio wa mwisho yuko chini kabisa kwa hawezi kumkuta. Kwa hiyo kiasi kwamba angeenda kufunga goli. Alafu isitoshe kadi nyekundu ampata, ila goli tujafungia kwa usu kadi nyekundu. Tumefungia goli la uhalali kabisa. Angesema kadi nyekundu ile labda faulo ndio tumefunga. Angesema goli toka kadi nyekundu. Goli hajatoka kadi nyekundu. Kwa hiyo Azam ameshinda. Safi kwao.
Anko, shukrani sana.
Sasa